Habari rafiki yangu mpendwa, natumaini u mzima wa afya. Mi pia sijambo, namshukuru Mungu naendelea vizuri. Na kama wewe ni mgonjwa au unajisikia vibaya kiafya, basi nipende kukupa pole na kusema kwamba Mwenyezi Mungu atakuponya, utarudi katika hali yako ya awali. Lakini pia kama wewe ni mzima wa afya na unaendelea vizuri, basi ni jambo la heri na la kumshukuru Mungu pia kwamba walau uko vizuri. Basi rafiki yangu mpendwa, leo nina habari njema. Habari njema ya kukupa somo ambalo ni somo zuri kabisa na muhimu na la msingi katika maisha ya mwanadamu au katika mambo mbalimbali tunayoendana nayo katika wakati wa sasa. Somo hili linaitwa Google Translate. Nakuletea somo zuri kabisa, somo pendwa kabisa ambapo lawezekana mwanzo ilikuwa ni changamoto, ulikuwa ukipata matatizo mbalimbali jinsi ya kuyatatua, whether labda katika masomo au unakumbana nayo katika nyanja mbalimbali katika kazi zako unazozifanya. Basi leo nimekuletea suluhisho ambalo linaitwa Google Translate. Kwanza, Google Translate ni nini? Ukisikia mtu anasema Google, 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 unaweza hili neno linaweza likaonekana ni neno ambalo ni simple sana, kwa sababu linaeleweka. Kwa sababu watu tumezoea kusema Google, Google, Google. Sasa mtu anakuambia je, kitu gani kikoje? Mtu anakuambia, unauliza labda kitu gani kikoje, unauliza swali, mtu anakuambia hey, ka Google au nenda Google. Kwa hiyo na maana kwamba neno Google linaweza likawa sio geni kwetu, lakini pia na translate ikawa sio geni kwetu. Bila shaka ushawahi kukutana na haya maneno na ushawahi kukutana na watu mbalimbali wakiyatumia, wakiyaongea. Basi kwa siku ya leo nakuletea somo ambalo linaitwa Google Translate. Ni somo ambalo litakusaidia wewe kuweza kuimarika katika mambo mbalimbali au kusaidia katika mambo mbalimbali ambayo yalikuwa ni magumu kwako. Kwanza, kabla hatujaenda mbali, nipende sana kukuambia kwamba Google ni kama ni search for information about, kwamba Google tunaweza tukasema Google ni tovuti, Ni tovuti kwenye mtandao inayotumika kutafuta kurasa na habari za kila aina. Inatumia programu inayoitwa mashine ya kutafuta, yani au tunaweza tukasema kwamba ni search engine. Subiri kidogo, subiri kidogo. Kwanza kabisa neno Google kirefu chake ni Global Organization of Oriented Group Language of Earth, ikiwa na maana ya kwamba ni tovuti ya mtandao inayotumika kutafuta kurasa na habari za kila aina. Inatumia programu ambayo inaitwa search engine, ambapo neno Google limetokana na neno gogoli linalomaanisha tarakimu moja ikifuatiwa na sifuri, kwa mfano 100. Huduma hiyo ilizinduliwa kama njia ya kuwapa wamiliki wa kampuni za biashara uwezo zaidi wa habari, au kuwapa wamiliki wa kampuni za biashara uwezo zaidi ya wa habari gani? Kwa mfano habari zinazoonekana mtu anapotafuta kitu. Naona sasa, nahisi utakuwa umepata ufafanuzi kidogo kuhusu Google, kwamba ikoje, ikoje, ikoje. Sasa kwa siku ya leo sitaenda mbali zaidi, nakuletea somo ambalo linaitwa Google Translate, lakini pia translate maana yake ni ufafanuzi au Utafsiri wa kitu fulani, ufafanuzi wa jambo fulani, translate. Kwa hiyo tunapokuwa tunasema Google Translate, maana yake ni kutafuta au kutafsiri kitu fulani kikiwa katika sehemu fulani, kupata ufafanuzi katika sehemu fulani. Hivyo basi, hii Google Translate naenda kukuelekeza katika kipengele cha translate language, Translate lugha mbalimbali, Kwa sababu nahisi kila mtu anatumia lugha, si ndio? Kila mtu anatumia lugha na lugha zipo nyingi, zipo lugha mbalimbali. Naona yawezekana wewe ukawa mtaalamu wa lugha ya Kiswahili lakini ukawa sio mtaalamu wa lugha ya Kiingereza. Hivyo inaweza kukupa changamoto au ugumu kidogo kupata ufafanuzi wa juu ya jambo fulani. Sana sana hili somo linaweza likawasaidia sana wanafunzi. Kwa mfano, mwanafunzi unasoma kitabu cha Kiingereza, kiko katika lugha ya Kiingereza, lakini wewe kwa vile lugha ya Kiingereza ni ngumu kwako, inakuwa changamoto, unapata ugumu wa kuweza kutatua matatizo mbalimbali. Hivyo ukitumia njia hii ambayo naenda kukuelekeza, kukufafanulia, kukuonesha namna ya kuweza kuitumia, unaweza ukaepukana na changamoto ambazo yawezekana awali zilikuwa zikikusumbua, zilikuwa zikikupa changamoto juu ya kitu fulani. Unapataje solution, unapataje ufafanuzi wa jambo fulani? Ndiyo, twende moja kwa moja. Google Translate itakuwezesha kuweza kupata ufafanuzi au kutafsiri lugha moja kwenda nyingine, lakini si lugha tu. Yawezekana ikakutafsiria sentensi ya maandishi fulani katika lugha fulani kwenda katika lugha fulani, ukapata ufafanuzi zaidi. Si hivyo tu, hili somo linaweza likakujenga hata we mwenyewe kukufundisha mambo mbalimbali ambayo ulikuwa ni magumu kwako kutokana na lugha kuwa ngumu kwako. Lakini pia hili somo litakusaidia kuweza kutafsiri vitabu mbalimbali ambavyo viko katika lugha ya kigeni au lugha mbalimbali katika lugha mbalimbali na kuweza kupata ufafanuzi zaidi juu ya jambo fulani. Pia hili somo litakusaidia kuweza kutafsiri baadhi ya tovuti au website ambazo ziko katika lugha ya Kiingereza, labda wewe ikakupeleka katika lugha ya Kiswahili, ukaweza kupata ufafanuzi juu ya jambo fulani, ukaweza kuhudumiwa kwa haraka. Asante. Tunafanyaje? Kwa mfano, hakikisha unapotaka kutumia hii programu ambayo naenda kukuelekeza, hakikisha uwe una MB, umewasha data zako. Kama unatumia simu itakuwa rahisi, lakini pia kama unatumia kompyuta au desktop itakuwa rahisi pia. Cha msingi uwe umeunganisha mtandao na uweze kuingia kwenye browser ambayo itakuwezesha kuchukua kile kitu au kukusaidia kuwezesha kile unachokihitaji. Kwa mfano mimi hapa nimeshaunganisha na wifi, iko free, nimeunganisha data. Hivyo nitakachokifanya, nitaenda kwenye browser yote ile, naweza nikatumia UC browser au ukatumia Google Chrome. Ni browser yote ile ambayo inaingia mtandaoni kuchukua kitu mbalimbali, unaweza ukaitumia na ukapata ufafanuzi juu ya kitu fulani. Hivyo basi mimi nitatumia Google Chrome kukuelekeza jinsi ili somo linavyoweza kukusaidia, jinsi unavyoweza kulitumia katika kutatua mambo mbalimbali, hasa hususani kwenye lugha. Tunaenda moja kwa moja. Nitafungua Google Chrome ikiwa tayari nimeunganisha data zangu, nimeunganisha wifi. Na kuja hapa.
Hii ni Google Chrome imefunguka namna hii. Lakini hapa kwenye hii hapa tunaita URL. Hii hapa search Google for type a URL. Hapa ndo unaweka kitu ambacho unakitafuta. Na hisi mara nyingi sana tumeshazitumia hizi browser jinsi ya kuzitumia kutafuta vitu mbalimbali. Sitaenda mbali sana, naenda kwenye somo husika la Google Translate. Nitakuja hapa kwenye Google, nitaandika Google, sorry, naweza nikaandika kwa herufi kubwa au herufi ndogo. Nitaandika Google, yes, Google Translate. Baada ya hapo nitapress OK, nitabonyeza OK ili search engine, ili Google ikatupeleke sehemu husika. Kwa mfano kama hapa imeshafunguka hivi Google Translate, unaona ilivyo. Sasa nitateremka kidogo, nitakuja hapa kwenye Google Translate, nitabonyeza Google Translate, itanifungulia namna hii. Umeona? Sasa hii sehemu ni Google Translate. Google Translate ni, naweza nikasema ni njia au ni program ambayo au ni system ambayo inaweza kukusaidia wewe mwenyewe kukupa uwanja mpana wa kuweza kuelewa mambo mbalimbali kama yamekuwa magumu, hususani kwenye lugha. Ukiwa hapa, hii inakuonyesha ni text. Hii sehemu inaonyesha ni documents. Documents mbalimbali, kama ni barua, kama ni vitini, nakala mbalimbali. Hii sehemu inaonyesha websites. Kama nilivyokuambia vile awali, Google Translate inaweza ikatranslate text, ikatranslate document, ikatranslate hata tovuti ambazo yawezekana labda wewe Kiingereza ni kigumu, umekutana na tovuti ambayo iko kwenye mfumo wa Kiingereza, unaona unasoma hauelewi, lakini ukitumia Google Translate itaweza kutafsiria mpaka ukaelewa mwanzo hadi mwisho kabisa. Hapa chini kuna detect language. Detect language ina maana kile kitu utakachokiweka hapa, lile neno utakaloliandika hapa au sentence utakayoiandika hapa itatranslatiwa na kukupa maana. Lakini pia hapo kwenye detect language huu mfumo utakuonesha kwamba hii lugha uliyoiandika ni lugha gani. Kama ni Kiyunani, ni Kiebrania, ni Kigiriki, ni Kiitaliano. Utaweza kupata kabisa hapa neno kwamba inakutafsiria kwamba ni nini, ni lugha gani. Hivyo hizi hapa, hii ni lugha Kiswahili, Kiingereza, Kihispania. Hii sehemu ni ya kuandika kitu unachokitaka upate ufafanuzi wake. Lakini pia upande huu wa kulia ni sehemu ambayo itakupa translate, kama unavyoona hapa translate. Unaandika kitu hapa, huko kinaonekana tafsiri yake, maana yake. Twende moja kwa moja. Hapa kuna lugha mbalimbali. Unaona hii sehemu hii, ukibonyeza hivi kuna lugha mbalimbali. Hizi zote ni lugha. Hizi zote ni lugha. Unaona Portugal, Tatar, Telugu, Thai. Zipo lugha kadha wa kadha. Tuko kwenye Kiswahili. Hivyo kwa mfano hapa na penyewe kuna lugha zile zile nilizozifungua ndo zinazoonekana kwenye translate. Sasa itategemea wewe unachokiandika kiko katika lugha gani na unataka upate ufafanuzi wa kutoka lugha gani. Kwa mfano mimi hapa niko kwenye Kiswahili, ndio maana unaona hapa kuna kamshale ka blue blue. Nikibonyeza hapa kale ka blue kanaondoka, rangi ya blue inaingia, rangi blue inaingia kwenye neno la Kiingereza. Maana yake hapa nitakachokiandika, neno nitakaloliandika hapa ni la Kiingereza. Lakini pia naandika hapa neno la Kiingereza, nataka huku nipate Kiswahili chake. Unabonyeza hapa kwenye Kiswahili. Kama unaandika hapa neno kwa Kiswahili, unataka ufafanuzi wake upate kwa Kiingereza, utaandika kwa Kiingereza. Au unataka neno lake tafsiri yake uipate labda Kwenye Luganda, lugha ya Uganda. Ukibonyeza hapa Kiswahili, unaandika Kiswahili, tafsiri yake itakuja hapa. Hivyo mimi hapa nitaweka Kiingereza. Hapa niko kwa Kiswahili, hapa ni Kiingereza. Mimi hapa nitaandika labda kesho sitakuwa kazini. Kwa vile hapa nimeandika neno la Kiswahili, inaonyesha ni Kiswahili, lakini huku ni Kiingereza. Maana yake nilichokiandika hapa tafsiri yake ni hapa kwamba I won't be at work tomorrow. Hivi ndivyo Google Translate inavyoweza kutranslate. Kwa mfano nikibonyeza hapa kwenye detect, naonekana kabisa detect, nimebonyeza detect ikaniletea Swahili dash detected, kwamba hili neno ni la Kiswahili, limedetectiwa kwamba hili neno ni la nini? Ni la Kiswahili. Nafuta hapa, ukifuta unabonyeza hapa. Lakini pia unaweza ukaja hapo ukabonyeza hii,
Kesho sitakuwa kazini.
inakusomea kwamba kesho sitakuwa kazini.
Kesho sitakuwa kazini.
Yes. Na hapa ni Kiingereza kwamba I won't be at work tomorrow. Tukibonyeza hapa,
I won't be at work tomorrow.
yes, namna ya matamshi hapa inakutafsiria, lakini pia inakupa namna ya matamshi, na huku pia ulichokiandika inakupa namna ya matamshi. Ndiyo, hii sehemu hii ni ya kukopi. Unaweza ukakopi hili neno kwamba umeandika hapo, unaweza ukalikopi hapa. Hapa unaona translate copied. Nikashuka nikatafuta Microsoft Word yangu kwa mfano, yes, tafute Microsoft Word. Neno nililolikopi nitaenda niweke sehemu fulani. Kwa mfano neno nalipaste hapa, I won't be at work tomorrow. Umeona? Na cancel. Yes, tunarudi hapa. Ndo ndivyo tunavyoweza kutafsiri. Naweza nikaandika neno lingine kwamba elimu ni nzuri sana kwani huweza kutatua matatizo mbalimbali. Umeona? Hapa nimeandika kwa Kiswahili. Let's say kwa mfano mimi sijui Kiingereza. Nimeandika kwa Kiswahili ili niweze kupata ufafanuzi wake wa Kiingereza. Sasa nilichokiandika hapa kinakuja huku tafsiri yake hapa Kiingereza kwamba education is very good because it can solve various problems. Kwamba education is very good because it can solve various problems. Umeona? Tafsiri yake ndio hii hapa. Hili neno tafsiri yake ndio hii hapa. Kwa mfano, neno lililoliandika hapa tafsiri yake ni hapa kwa Kiingereza. Lakini pia huu mna hapa naweza nikachagua nipate ufafanuzi ili neno nipatie ufafanuzi wa lugha nyingine. Kwa mfano, nitatafuta neno la Kihindi. Hindi. Unaweza ukasearch hapa ukaandika Hindi. Hindi ni hapa, unaiclick. Ukiclick automatic ukija kuna nili huku utaona tafsiri yake ya Kihindi iko hapa. Hii ndio Google Translate inakutafsiria, inakusaidia kutafsiri vitu mbalimbali. Hiki ni Kihindi, lakini pia hapa inakupa namna matamshi, namna ya kutamka. Kwa mfano nikibonyeza hapa,
शिक्षा बहुत अच्छी है क्योंकि यह विभिन्न समस्याओं को हल कर सकती है।
umeona? Haya ni matafsiri ni matamshi yake.
शिक्षा बहुत अच्छी है क्योंकि यह विभिन्न समस्याओं को हल कर सकती है।
Ndiyo. Haya, hapo ni Kihindi, lakini pia hapa unaona niko kwenye Kihindi. Lakini nikija hapa neno nililoandika detect language, nikidetect hapa inaonyesha ni Swahili detected. Hiki neno ni la Kiswahili.
Nimeandika kwa Kiswahili napata Kihindi. Haya, mimi nakuja huku nibadilishe Kihindi, labda nitafute Kiitaliani hapa, Kiitaliani. Haya, Kiitaliani tayari nimepata Kiitaliani hiki hapa. Na nikibonyeza hapa hivi,
L'istruzione è molto buona perché può risolvere vari problemi.
yes, hicho ni Kiitaliano.
L'istruzione è molto buona perché può risolvere vari problemi.
Yes, ndivyo namna tunavyoweza kupata ufafanuzi wa jambo fulani kama hivi. Hapa zipo lugha nyingi sana, nimechagua baadhi ya lugha mbalimbali. Unaona, kwa mfano nikiandika Greek hapa, nikibonyeza hivi tayari Kigiriki kinaandikwa namna hii, Greek. Nikitaka niipate matamshi yake nabonyeza hapa.
Η εκπαίδευση είναι πολύ καλή γιατί μπορεί να λύσει διάφορα προβλήματα. Η εκπαίδευση είναι πολύ καλή γιατί μπορεί να λύσει διάφορα προβλήματα.
Ndiyo, haya ndio namna tunavyoweza kutafsiri. Lakini hapa naweza kwa mfano unaweza kaandika barua, unaweza kaandika maneno mbalimbali, unaweza kaandika vitabu mbalimbali, ukadetect kwenye hii program au hili somo la Google Translate, ukaweza kupata ufafanuzi zaidi juu ya jambo fulani. Sio hapo tu, hii Google Translate inaweza kukusaidia pia kutafsiri documents. Kwa mfano, mimi hapa nina document hii hapa, document imeandikwa Bwanga, lakini pia nikiifungua namna hiyo utaona hapa usharika mteule Bwanga, hiyo hapo, naona hiyo hapo. Hebu nichukue hii hapa nikaitafsiri. Hii iko kwenye Kiswahili, niipeleke kwenye Kiingereza. Haya, nakuja hapa kwenye documents. Kisha bonyeza kwenye document inaniambia choose a document. Na maana nitabonyeza hapa kwenye hapa nakwambia upload a doc or PDF or PPTX or XL X XL SL. Umeona kwamba hii hapa unaweza kuupload ambayo iko kwenye document kama document, au iko PDF, mfumo wa PDF, au iko kwenye Word na kadhalika. Sasa hapa nitabonyeza hapa browse your computer. Nabonyeza hapa, naenda kutafuta sehemu kile kitu unachokihitaji. Kwa mfano kilikuwa desktop, kimeandikwa Bwanga like this. Nabonyeza hapa alafu na open. Nikisha open inaanza itanitafsiria hapa. Then na bonyeza translate. Kisha bonyeza translate, unasubiri kidogo, baada ya muda mchache ili iweze kutafsiria document na kuweza kurudisha sehemu husika. Yes, na hisi itakuwa imekamilika. Ukiona imeleta download ujue imekamilika. Kwa hiyo tunabonyeza download, then tunapeleka sehemu. Kwa mfano hapa niipeleke desktop hapa, ile ilikuwa imeandikwa Bwanga, la hapa nitaandika labda Bwanga tafsiri. Bwanga tafsiri, then napiga okay. Kisha download hapa, ime download. Yes, tunashusha kidogo. Haya, neno lenyewe sijaona ilipo kaa. Okay, ngoja tufungulie hapa. Font hii hapa, naifungua, naikopi ili niweze kuweka desktop. Ya maneno yetu yalikuwa ni haya hapa, yameandikwa Usharika Mteule Bwanga, PO Box hiyo hapo. Bwana Yesu Kristo asifiwe, mwaliko wa semina na nini, kama unavyoona iko kwa Kiswahili kabisa. Kichwa tajwa hapo juu cha husika. Hii ndio tumeipeleka kwenye Google Translate tukapata tafsiri yake ambayo ni, hebu tuifungue tuone Google Translate imetafsiri au haijatafsiri. Tumepata ufafanuzi wa yale maneno au hatujapata? Yes, ufafanuzi wa maneno ndo haya. Hapa imeandikwa Congregation Chosen Bwanga, this one brother, Lord Jesus Christ.
It should not be priced. Umeona? Hii hapa tayari tumepata ufafanuzi kutoka kwenye Kiswahili na kupeleka kwenye Kiingereza. Umeona? Tumeweza kupata ufafanuzi kutoka kwa Kiswahili kwenda Kiingereza. Hizo ni documents. Nimetafsiri documents hapa na cancel. Nimetafsiri documents hii hapa. Lakini pia Google Translate inaweza ikatafsiri website. Kwa mfano, kuna website ambazo zinakuwa ziko katika mfumo wa Kiingereza. Kwa mfano tuandike TCRA. Ya tuone hii tovuti sijui itakuwa iko katika mfumo wa Kiingereza. Sorry kidogo, mtandao unazingua. Haya, ngoja tuachane nayo hii. Labda tuandike TAMISEMI. Au TAMISEMI. TAMISEMI kwa mfano TAMISEMI. Tafungua hapa TAMISEMI.